Crestline TV. Crestline TV.
Okay, tukiendelea ni mle mle, nafikiri leo ni siku ya mtoko wa ndoa ya Balenciaga. Natamani pia tupate neno moja kwa mbuzi la Kibembe ambaye ni Nyago Man, tayari yuko hapa. Kulingana na mtoko huu, natamani pia tusikie atakapoongea, lakini pia kulingana na tukio hili, kwa maana ni bado tulikuwa tujapata time ya kupiga na story. So jiunge nami Crestline Media, tupo wote pamoja. Tommy naongea. Mambo vipi uncle? Endeleaje?
Niko poa.
Safari ambayo umetoka mpaka hapa, vipi, ilikuwaje ulipotokea hadi kufika hapa?
Fresh tu mdogo wangu, si mji wetu.
Vipi, natamani kwanza nianze na maneno machache kwa wewe kwa shughuli hii, lakini pia una ushauri gani kwa wewe kama mtu ambaye ulimtangulia Balenciaga kwenye ndoa?
Karibia kwenye chama tu. Pambane sababu mke ana vitu vingi. Kikubwa tunamkaribisha, lakini ajue yeye ni nani. Asiwekeze sana kwa mke au asiwekeze sana kwenye familia. Ajue yeye ni msanii. Msanii akioa ni kama tu hujaongeza kitu chochote. Yaani msanii unatakiwa usimweke sana mke. Ufikirie kazi yako sababu watu watahitaji ulete vitu sasa.
Kwa hiyo huwa mimi ningemwambia tu afikirie kazi. Ya, na karibia kwenye chama.
Tulianza na Bido Star, akaja wewe na sasa hivi ni yeye. Vipi?
Sasa nini mdogo wangu mbona akosea kuongea?
Nasemaje kwani?
Kwani mimi ndo mwanamke wangu wa kwanza yule?
Hamna ba, nasema kwa kalenda tulizopambana, yani hatujapishana sana hapa katikati.
Hamna kalenda. Mimi nilioa ndo akafuata. Mimi nilikuwa na mikakati mingi, sio nimemweka ndani alifanya miezi zaidi ya 300. Kwa hiyo sijui kaniambia anza fulani ah. Wao waliniiga mimi waliposikia brother mbona ndio ina trend sana. Kwa hiyo ngoja na sisi tuchukue mke. Kwa hiyo sijui kaweka na mimi na wao. Alafu tena mimi ukiniweka nao ni kama unawamaliza wale. Sababu wale ni wachanga sana kwangu.
Tunukuu kauli yako ya kusema kwamba ni wamekufuata wewe, unahisi kuna faida gani ambazo waliziona kwako wewe baada ya kufanya hayo yote ambayo uliyafanya kabla ya wenyewe kuingia kwenye ndoa?
Kikubwa watu wanafikiri mambo yangu yanavyokuwaga na trend, kwa sababu hata nyimbo watu wanatoa kwa kuniigiza mimi. Unajua nimetoa nyimbo kiito, nafikiri na wenyewe wakitoa itaiti. Kwa hiyo ni sasa na kuoa, nilivyooa kaona mke ametrend sana, ndio imetrend kuliko maisha yao. Kwa hiyo na wenyewe wakaamua, lakini sije tukaongelea ndoa zao vibaya. Kikubwa ni mara wao kwanza wamekaribia kwenye chama, wakaribie, lakini ile kuweka ndoa yangu na ndoa yao ni kuwamaliza wao, kwa sababu ile ndoa ilikuwa na mikakati mingi mdogo wangu, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo unaangalia mikakati yangu, mikakati ya ndoa yangu ni vitu viwili tofauti mzee.
Okay, tukiongelea shughuli ya leo, labda kuna kitu ambacho umekiona kiko poa kwa wewe ulipofika hapa Nyago Man?
Kwa yeye, kwa tunavyomjua ni maandalizi makubwa kwake, lakini kwa mimi sio maandalizi ya hadhi ya Nyago. Kwa hiyo ukiniweka mimi kwa haya maandalizi ni uongo. Kwa yeye kwa haya maandalizi ni makubwa sana kwake, kwa sababu kwa pale alipo na ile alilolifanya, kuna wasanii wengine ambao wako juu yake hawezi kufanya ile alilolifanya. Kwa yeye tunampa hongera yake.
Lakini pia nimeweza kuona wengi wapo hapa, mastaa hapa nyumbani kwetu, wewe upo, Dikrele yupo, Bogiem na wote upcoming artist. So hili pia unaweza kuweka neno gani kwa kusapotiana kwa umoja ambao tumeweza kuona hivi karibuni hapa?
Wasanii wetu hapo kwa mashughuli kama haya huwa tunasapotiana sana, ila kwenye kazi tunakunja. Kwa hivi siku na msosi lazima tuje wengi.
Unamaanisha kwamba wote wanaoga wanapata msosi hapo?
Hamna, nimesema siku na msosi, kuna sherehe lazima watu wawe wengi. Lakini tungekuwa hivi tunavyofanya mpaka kwenye kazi, tungekuwa tushafika mbali sana.
Show love kwa upande wa kazi, lakini pia umesema upande wa sherehe ndio watu wanasupport sana. Unahisi inakuwa noma ni ipi, tunakunjiana kwa nini hasa kwenye kazi?
Wasanii wa hapa ni waoga, wanaona wakimsupport mtu ndio amekuja kuwa star, anakuja kuwapita ustar. Wakati kama mtu ni star kuliko wewe, yani wewe hata ufanye nini uweze kufikia. Kwa hiyo tuache uoga, tusapotiane, kwa sababu tukiwa tunafanya letu moja kufika mbali zaidi, lakini tukiwa tunakunja kunja tuweze kufika mbali. Yeah.
Okay, so ongelee tetesi ambayo nafikiri muda huu ni mzuri kuitumia, ni watu wanakushambulia sana kwenye mitandao ya kijamii kulingana na iPhone 17. Brother, natamani pia nisikie kwako unaiongeleaje issue hiyo, lakini na ni kwa nini wakushambulie wewe wakati wapo wengine walinunua kabla yako lakini hawakupigwa vita?
Mdogo wangu mimi nimeumbwa na ustar. Yaani mimi hata nisipoimba mdogo wangu hata ananizungumzia. Kwa hiyo imagine tu ni simu imetrend. Alafu hapo sijafanya makelele, sijaweka kelele sana za simu. Hapo sijafanya lolote. Bado birthday party ya iPhone bado inaandaliwa. Kuzaliwa kwa iPhone ya Nyago. Sababu imezaliwa kwa sababu yangu. Kwa hiyo siku yake rasmi ipo. Sasa bado hatujafanya.
Watu wanaizungumzia. Kwa hiyo ni ukubwa. Nashukuru Mungu kwa sababu kila anachokigusa mimi watu wanakizungumzia. Kwa hiyo ni baraka Mungu. Yaani niseme ni Mungu ameninukuu hicho kitu. Yaani Mungu kanitunukia hivyo vitu. Sababu chochote nitakachokifanya, kumbuka kipindi cha pikipiki ili trend, kila mtu akaanza kununua pikipiki.
Watu 200 sauti bado.
Kwa sasa hivi watu wengine watatafuta simu kwa hali na uvumba, wawe na simu kama ya Nyago.
Asante sana Balenciaga, kwamba umeona, ndio?
Kwa mimi ndo nilivyo mdogo wangu.
Watu 200 sauti bado.
Sasa watakuwa na hizo simu, lakini mimi hizo simu zimejaa nyumbani.
Asante sana BK.
Mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, wote watakuwa na hizo simu.
Okay, ladies and gentlemen, tunaingia upande wa mke, si ndio?
Kwa ni maisha, ni standard ya maisha ambayo nimetengeneza mimi kwamba mke wangu nikitumia simu fulani natakiwa na simu fulani.
Upande wa mke wetu,
Kwa hiyo ni maisha ambayo nimetengeneza. Kwa hiyo mtu mwingine kuja kuyaweza ni vigumu sana kwa sababu natumia hela.
mke wetu, si ndio? Jamani, mke wetu pia na mama zake wadogo, wakubwa, ndio?
Mimi sisubiri mtu aniagizie hela. Watu wapo wananisaidia kweli na nathamini msaada wao kwangu, lakini mimi siishi kwa kumtegemea mtu kwenye maisha yangu.
Mke wetu pia ana baba zake wadogo, wakubwa, si ndio?
Yaani niweke mtu kwa sababu huyu ndo, yaani bila huyu mimi sipo hivyo mzee.
Lakini kama baba zake wapo, I think kwamba tumeingia kwenye familia ya mke wetu ambao ni mama zake, ndio?
Yaani mimi sipo kwa sababu ya mtu fulani, nipo kwa sababu Mungu ndo kaniweka hapa. Kwa kama wewe unamtegemea mtu fulani ili uje kumshusha Nyago ni vigumu sana.
Mama zake, wajomba zake, dada zake, marafiki zake kiujumla, kwa sababu kwamba baba sasa wapita.
Kwa sababu huyo mtu atakufelisha, kwa sababu ndugu yako maisha, yani ndugu yako shida zako wewe, yani shida zako wewe sio jukumu la ndugu yako. Liweke ile akilini, mdogo wangu, utakusaidia.
Okay, kivipi sasa?
Yaani shida zako wewe sio za ndugu yako, kwa sababu ndugu yako naye ana shida zake. Kwa hiyo kikubwa unatakiwa uheshimu chochote anachokifanya kwako. Kuheshimu ni aje? Ndugu yako akitoa hata buku tano ya kwake, bana mdogo wangu ikusaidie hii. Chukua ile buku tano izae mabuku tano buku tano. Mimi nimesaidiwa na Shukuru Steven mdogo wangu. Shukuru Steven ndo alinitoa. Wakanisaidia wakina Ivoni, wakina Sadikei, wakanitoa, nikasema ili tobo alilonipa hawa wazee, hawa kaka zangu, ili tobo nitalitumia liniingizie hela. Na ndo mpaka sasa hivi nimesimama niko hivi. Kwa hiyo wale watu mimi ningewadharau au ningedharau zile hela zao leo tunazitumia kwenye twende huku kuna nini? Twende huku nisije kufika hapa.
Wewe ni wewe ni mama yako, wewe ni rafiki yako, wewe ni dada yako, wewe ni
Kwa hiyo zile hela zao mimi niliheshimu. Nikaheshimu ile nafasi walionipa mimi. Kwa hiyo ile nafasi mimi ndio imenifanya mimi Nyago mpaka muda huu nimesimama. Kwa hiyo heshimu ndugu yako akikupa chochote.
wewe pamoja, ndio?
Na ndio maana nakwambia hivi, mimi naheshimu mchango wa watu wengine, lakini sihisi kwa kumtegemea mtu.
Tumesema kiujumla, tunaelewa.
Kwa sababu gani?
Basi sawa.
Kama yeye alinisaidia 5,000, hatakuwa kila siku ananisaidia 5,000. Kila siku hatakuwa mtu akunisaidia. Atatamani na mimi nifanye kazi, ile kazi niingizie hela. Kama yeye atashika vitu vyangu ili awe tu bana, kazi yako imeingiza kazi hela fulani, hela yako hiyo hapo sawa.
Hapa ni special ndio? Hawataki kuitwa vikundi vikundi.
Unaona kionge? Sio tu Ndugu wangu, hata ndugu zetu nao wanafurahi sana kuona sisi tunapambana.
Kwa upande wa mke tafadhali, kabisa
Wewe unategemea ndugu yako, nafikiri mimi sina ndugu Ulaya. Ndugu wangu, katika wasanii ambao wana ndugu zao wengi Ulaya, mimi nina ndugu wengi Ulaya kuliko msanii yoyote unamjua hapa. Nina ndugu wengi Ulaya kuliko msanii yoyote unamjua. Mimi familia yangu sio maskini kama unavyodhani. Mimi baba yangu yuko Kinshasa na hela, baba yangu mwenyewe yuko Dar na hela. Kwa sasa tukikaa tutegemee kila siku baba baba baba, ndugu wangu tunaenda wapi? Au tukimtegemea ndugu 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 ndugu. Acha kupiga kelele na pesa za ndugu yako. Nipigie kelele kwa pesa yako. Weka platform zako tuone, weka show unazozifanya tuone. Unaelewa mdogo wangu? Kwa hiyo mtu akupe 5,000, jitahidi 5,000 lete 15,000. 15,000 lete milioni. Kwa hiyo mtu akija kupiga kelele na mimi nitanunua iPhone. iPhone sio shilingi nyonyo nyonyo. Sio nyonyo nyonyo, wewe unayo. Alafu nikichunguza vizuri.
Safi.
Sorry, wanaweza kuniwangia.
Asante sana BK.
Unasikia? Alafu nikichunguza vizuri simu unayotumia wewe haifiki hata kwa mke wangu mmoja. Yaani mwanamke wangu mimi anatumia simu ya juu yako, simu ya bei kuliko simu yako. Alafu bado ananipiga kelele. Nitakuona huna akili kweli. Kwa hiyo tunaheshimu jitihada za watu wengine.
Asante sana BK.
Kama mwenzio katumia akili kufanikiwa, mpe hongera, kaka hongera.
Wapi?
iPhone 17 mdogo wangu. Kuna watu wanadanga mwezi mzima wapate hiyo simu. Unasikia mdogo wangu? Sasa mimi sijadanga mdogo wangu. Sijauza viungo. Ni fedha yangu ninayopambana pambana, nilipoanza muziki wangu mnajua. Wale leo ninafanikiwa mnaanza kununa. Oh, wache makasiriko mzee. Mwenzio kufanikiwa, mwambie mdogo wangu pambana, kaza. Unaelewa ya?
Okay, lakini pia kuna issue ambayo nanukuu kauli ya Bob Jam ambaye nilipiga na story ilikuwa ni jana, akadai kwamba kwa kusema akitoka wewe ni yeye, lakini hiyo hapo sio issue sana. Tuongelee kitu ambacho aliongea ni kwamba tuwe tunaheshimu mafanikio ya mtu, lakini pia Nyago awe mfano kwa kila mtu. Tujifunze, tupambane ili tuwe kama yeye. Una usemi gani kwa hilo?
Unajua Bob anaweza akaja akawa msanii ambaye atawasumbua wengi sana. Atakuwa msanii atawasumbua wengi kwa sababu mtu anaheshimu mafanikio ya mtu mwingine, huyo mtu atafanikiwa.
Sisi kipindi wakina Diki wanafanya kazi, kina Piboy wanafanya kazi, wanafanya vizuri. Tulikuwa tunasema wale wazee wametupita, wanafanya vizuri. Akina Aristoni, akina Salvador Don, akina Polite wanafanya vizuri, tunasema yeye wazee washapambana sana. Kina Kendulo unawajua wewe. Tulikuwa tuna appreciate wanachokifanya, tunapenda wanachokifanya. Kwa hiyo ikifika kipindi cha sisi na sisi tumefanikiwa, na wewe mdogo wetu ambao uko chini yetu, upo hongera. Sio kila siku unakuwa unachamba, sio kila kitu cha kuchamba, sio kila kitu unatakiwa uponde. Yaani alifanya show gani? Kuna muda mwingine upongeza ndugu yako ndo kafika pale, alafu sisi ni watoto wa mtu mmoja. Kwa nini unakuwa unakunja nini? Kwa kikubwa Bobo anakuja kuwa msanii ambaye atawasumbua sana. Kwa sababu gani? Hana hii. Yaani katika mafanikio yako mdogo wangu, ukiwa hauna hii utafanikiwa sana. Hata kwenye hata kwenye maisha ndio ilivyo. Yaani ndugu yako akifanikiwa mshike mkono. Na mimi siku moja Mungu atakuona na wewe atakushika mkono.
Jamani, inapendeza, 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 inapendeza.
Kwa sababu hauna hii. Ukiwa na hii hauwezi kufanikiwa. Utabaki kuwa hivi tu.
Nashukuru pia kwa time yako.
Hii ni vazi yetu
Asante mzee wangu.
Asante sana.
chana leo kutoka karibu katika
Janja Nesto, mambo vipi she?
Safi.
chama leo, sawa.
Ni aje?
Poa.
Moja kati ya
Bana, challenge ilikuwa jana out, lakini kabla challenge ilikuwepo coming soon ambayo ulitangaza ulikuwa na brother.
Balenciaga
Kwanza shout out kwako, lakini pia ngoma ile imekuwa ni kale kwa kusikia kipande, bado haijatoka yote. Una nini cha kutuambia ambacho kitakuwa ndani zaidi ya kile ambacho tushasikia tayari?
Hakika ni muda mzuri wa kumkaribisha mmoja kati ya watu special sana kwa upande wetu.
Ngoma ni kali, nafikiri wasanii tumetisha sekta zote, ngoma ni kali.
Kama utamchukulia choko basi
Janja Nesto, upo kwenye shughuli ya Balenciaga, na maneno gani machache kwa shughuli hii?
sio mwingine ni meneja wa Vibration Moses Mr.
Unajua mi mambo ya ndoa, mi sijawa mwenye nani, sijawa ndani ya ndoa.
RTID. Popote pale ulipo, mic ni ya kwako.
Kwa hiyo kushauria mtu mambo ya ndoa na shia kina Blaza ndio wanashauria mambo ya ndoa.
Jamani, makofi tafadhali kwa ajili yako.
Sisi tunajua kusema ndoa njema na Mungu awabariki.
Wewe ndio mmoja kati ya watu ambao ni special sana kwa Vibration.
Basi ila kuwashauri mambo mengine wanajua watu ambao kwenye ndoa.
Choko ni namba moja katika namba nyingine, hakika
Nashukuru pia mwanangu, tu enjoy wote siku hii ya leo.
tafadhali kwa ajili yako.
Asante sana.
Kubwa
Makofi tafadhali kwa ajili yako, sio
Okay.
ngoma bado hamjasikia verse yangu.
rahisi kama huna kaa. Hivyo
Jiandae, ngoma ni maangamizi sana.
Upo ndani mle.
yako. Asante sana.
Mna reverse ni kubwa mle ndani. Yes, mnamsifia Janja, subirieni ngoma itoke.
Sherehe oye, wewe sherehe oye, wewe
Takufa.
Janja Nesto, unasemaje kwa hiyo kauli?
Mimi nafikiri ilo toka pesa ya kwaku ndo maangamizi.
vijana watakuja, lakini muda bado.
Atafanya yeye, atajaribu.
Subiria utaona.
Ya nashukuru kupewa
Mimi sitaongea sana mzee.
Okay, nashukuru pia kwa hiyo.
sifa
Shukrani mzee.
Asante sana. Yote uliko nao wenyewe Nyago Man pamoja na Janja Nesto.
meneja. Kwanza nimpongeze kijana wangu Balenciaga.
Tupo kwenye shughuli party ya Balenciaga. Stay tuned, uwe nasi hadi mwisho.
Crestline TV. Crestline TV.